Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Saudi Arabia, Uturuki pamoja na Pakistan zimeialika Iran kujiunga na mkataba mpya wa ulinzi wa Makka. Ripoti yetu inaeleza. Mwaliko huo haujathibitishwa rasmi na Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran au na nchi yoyote kati ya hizo tatu ambazo ni sehemu ya makubaliano hayo. Iran imealikwa kujiunga na mkataba wa Makka kwa ulinzi wa pamoja, muungano mpya wa usalama ulioanzishwa na Saudi Arabia, Uturuki na Pakistan mapema mwezi huu. Gazeti la Al Mayadeen limeripoti likimnukuu afisa mkuu wa Iran. Mkuu wa shirika la habari la Khanen Mellat la bunge la Iran ameambia chaneli hiyo kwamba Iran imepokea mwaliko wa kujiunga na mkataba wa Makka na suala hilo linakaguliwa. Mehdi Rahim ambaye ni mkuu wa shirika hilo la habari la bunge la Iran aliongeza kuwa nchi za eneo hilo zinaelekea kutafuta mwamvuli wa usalama wa kikanda na kudai kwamba hii inawakilisha ushindi kwa Iran kwa sababu imekuwa ikitoa wito kwa hili kwa muda mrefu. Makubaliano hayo ya Makka yalitiwa saini mnamo Agasti 7 na mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif. Makubaliano hayo yanaweka kanuni ya ulinzi wa pande zote ambapo shambulio dhidi ya mojawapo ya nchi hizo tatu ilitazingatiwa kuwa ni shambulio dhidi ya nchi hizo zote. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan alilinganisha utaratibu huo na kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO, lakini akasisitiza kuwa makubaliano hayo hayakuelekezwa dhidi ya Iran au nchi yoyote maalum. Nchi wanachama tayari zimeanza kuandaa taratibu za kidiplomasia na kijeshi, ikiwa ni pamoja na mikutano kati ya mawaziri wa mambo ya kigeni na mawaziri wa ulinzi na makamanda wa kijeshi, kufanya mazoezi ya pamoja na ushirikiano kati ya sekta zao za ulinzi. Muungano huo unaweza kupanuka na kujumuisha nchi nyingi zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati. Uturuki imesema muungano huo unaweza kupanuka na kujumuisha nchi za ziada. Misri imetajwa hadharani kama mgombea anayewezekana kuwa mwanachama. Iran hadi sasa imejibu makubaliano hayo kwa idhini ya tahadhari. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran Esmail Baghaei alisema tarehe 10 Agosti kwamba Tehran haina sababu ya kuwa na wasiwasi juu ya kuanzishwa kwa muungano huo. Kulingana na Baghaei, hatua hiyo inaonyesha kukua kwa utambuzi miongoni mwa mataifa katika kanda na kuwa na haja ya kujenga mifumo ya usalama katika kanda hiyo. Iwapo madai kwamba Iran ilialikwa yatathibitishwa rasmi, wanachama wa Iran umebadilisha kwa kiasi kikubwa tabia ya muungano huo ambao ulianzishwa na nchi tatu zenye uhusiano wa karibu na kiusalama na nchi za Magharibi na kuugeuza kuwa mfumo mpana zaidi wa kikanda. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.